Pole sana na matokeo mzee.
Tunashukuru Mungu. Haya ndiyo matunda ya mkutano mkuu. Sisi watu wakubwa tushaona mengi, tunaijua Simba ilivyo, tunaijua historia ya timu yetu. Panapotokea vitu kama hivi, basi dalili huwa zinaonyesha kabisa huwa hatufanyagi vizuri. Wazee wetu sio wajinga, sawa, kuweka ile slogan ya Simba nguvu moja. Umeelewa eh? Na niliwaambia wana Simba, haya mambo haya yanayoendelea sasa hivi kama yakihusianishwa na timu hatuwezi tukafanya vizuri msimu huu. Na dalili imeshaonyesha kabisa. Leo ilikuwa ni mechi ya kupata pointi 3 pale pale. Dakika 10 za kwanza wale walikuwa tunafunga goli 2 au 3. Lakini mwisho wa siku ukiangalia timu zewe inavyocheza unaona kabisa hawa wachezaji, umeelewa bwana, na benchi la ufundi kama wamehusishwa katika nini? Katika huo mgongano unaoendelea sasa hivi, kwa sababu kila kiongozi sasa hivi viongozi wako pamoja isachi. Yani hiyo iko live kabisa kwamba unaona kabisa timu nayo vile vile haiko vizuri kama viongozi wao walivyo. Kwa sababu ili upate timu bora lazima uwe na vitu vinne. Uwe na utawala bora, ndio kitu cha kwanza. Kama utawala hauko bora huwezi ukapata timu bora. Si umeelewa? Lazima uwe na mashabiki bora. Umeelewa bwana? Mashabiki bora wanapatikana vipi? Ni mashabiki ambao wanakuwa katika slogan ya nguvu moja, wanakuwa na unit. Leo hata mashabiki wa Simba wamegawanywa na uongozi. Uongozi ukigawanyika huwa mara nyingi unagawa mashabiki. Uongozi ukigawanyika huwa unagawa benchi la ufundi. Uongozi ukigawanyika huwa unaigawa mpaka timu yenyewe. Leo unaiona timu kuna wachezaji wanajituma na kuna wachezaji unaona kabisa wanatembea. Yani kama wako katika enjoyment fulani. Yani kutokana na hichi kinachoendelea ndani ya nini ya uongozi wa Simba. Yani kulikuwa hakuna tija wala haja ya leo kuwa na mkutano mkuu wakati Simba iko kwenye mapambano magumu. Yani kitu kilichotokea leo ni sawasawa na wewe umeoa mke, mkeo ana ujauzito, mimba ina miezi 9, mkeo analia uchungu, anaelekezwa hospitali, wewe unaendelea na masuala mengine. Si umeelewa? Ndio kilichotokea leo juu. Yaani mke ana uchungu, mimba ya miezi 9 tayari mke kashakuonyesha, anapelekwa hospitali, uchungu umemshika, anatakiwa aende akajifungue. Alafu wewe mwanaume unaendelea na mambo yako mengine, tena mambo yenyewe ya starehe. Si umeelewa? Na wakati ulitakiwa uende pamoja na nani? Uende pamoja na mkeo, umuombee dua, hata kama utakuwa upo hospitali, lakini yani spiritually uwe na mkeo. Ndio kilichotokea leo. Sasa leo timu iko wapi? Iko Bamako. Inaenda kupambania pointi 3 ambazo zilizopotea hapo. Na tunajua mechi za away zinahitaji commitment, hazihitaji mchezaji anayejua sana, ni kujituma tu ndio dawa ya mechi za away. Lakini mwisho wa siku timu imekwenda kule, watu huko wanaendelea na mambo yao ya kuangalia maslahi ya matumbo yao. Umeelewa bwana? Ina maana viongozi wetu wa Simba wanatoka katika slogan ya Mungu, wakati kipindi cha Nabii Suleiman Mungu alimuuliza Nabii Suleiman, yani kutokana na kunipambania kwako, sawa, na kufanya mambo mazuri juu yangu na kuniongelea vizuri, sawa, kwa wanadamu wako juu yangu, unahitaji zawadi gani? Nabii Suleiman akamwambia, I need what? Wisdom and talent. Si umeelewa? Anahitaji hekima na busara ili aende aweze kuendelea kuwatawala watu wake. Si umeelewa? Mungu ndo akamuongezea sasa, akamwambia nakupa hiyo hekima na busara na nakuongezea na utajiri, ndio utakuwa mfalme mwenye nini? Mwenye mali nyingi kuliko mfalme yote. Wewe mfalme tajiri kuliko falme zote zilizopita na zijazo. Unaona Mungu sasa alivyokuwa ajabu. Lakini viongozi wetu sisi wao wanahitaji zaidi mali. Leo kiongozi anasimama kwenye mkutano mkuu, baada ya zungumzia mafanikio ya Simba, yeye anazungumzia masuala ya pesa tu. Si Simba si imeingiza mkataba huu, imeingiza mkataba huu. Sisi mashabiki tunafaidika na nini na hiyo mikataba yao? Sisi cha kwetu ni furaha. Umeelewa? Sisi tunachohitaji ni furaha. Lakini wao ina maana wamekuwa tayari. Kwa sababu mimi ninachojua mkutano mkuu upangwe na CAF. Tarehe ya mechi simepangwa na CAF, si ndio? Je, mkutano mkuu unapangwa na CAF? Au umepangwa na FIFA kwamba Simba lazima mfanye mkutano mkuu leo? Kulikuwa na haja gani ya kufanya mkutano mkuu katikati ya msimu? Yaani msimu unaendelea, ligi ishaanza, klabu bingwa ishaanza, wewe ndo unaandaa mkutano mkuu. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa ni vitu ambavyo wametufanyia makusudi. Na wanajua kabisa kwamba wanaoumia ni hao wapumbavu wa mtaani. Wao hawaumii kwa sababu wao kuna maslahi wanayapata. Sijui umeelewa? Lakini kikubwa wametukosea, yani wametukosea sana. Umeelewa? Haiwezekani Simba inaenda kufungwa na timu ndogo kama ile.
Unaiona kabisa mechi yote tumeikamata, kilichokosekana wachezaji wanakosa nafasi ovyo, wachezaji hawajitumi, wachezaji wanacheza tu ili mradi wanafanya nini? Wanatimiza majukumu yao. Yaani huoni kabisa kwamba wanacheza kwa uchungu, wanaipambania nini? Wanaipambania timu. Umeelewa? Lakini kikubwa ni haya ni matunda ya mkutano mkuu na ni matunda kutoka kwa nini? Kwa viongozi wetu. Walichokitaka ndicho kilichofanyika, kilichokuwa. Lakini wanajisahau kwamba hii mikataba wanaoipigania sana, maslahi wanaoyapigania yanapatikana baada ya timu kufanya vizuri. Simba ingekuwa nafasi ya 100 leo, kusingekuwa na mtu eti anataka sijui alete Deep World, sijui huyu anamtaka sijui nani, huyu sijui anamtaka nani, Mo hafai. Haya yote asingekuwepo, wangemsusia tu ili jumba bovu, Mo mwenyewe angeendelea na timu yake. Kama alivyoanza mara ya kwanza, kaikuta Simba iko nafasi ya 104. Umeelewa? Anaichukua timu, anaweka pale uwekezaji, anatupa pesa zake mpaka timu leo inafika nafasi ya ngapi? Nafasi ya 5. Baada ya kufika nafasi ya 5 sasa inasomeka duniani, inasomeka Afrika. Watu wanaijua Simba ni timu ya aina gani. Ndio hao wengine sasa ndio wanakuja wanaitamani Simba. Lakini kama Simba ingekuwa inaendelea kufanya vibaya wasingeitamani Simba. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa na maana ni viongozi wetu ndio waliopelekea kutupa matokeo haya. Yaani hilo liko wazi kabisa. Haiwezekani wewe leo ni tarehe, leo mechi CAF wamepanga tarehe 30 Simba acheze mechi. Na wewe nao unakuja tarehe 30 unaweka mkutano mkuu. Wenzetu mbona timu nyingi zinafanya mikutano mikuu kabla ya msimu kuanza? Si tulipumzika hapa miezi karibuni miwili. Timu iko pre-season, watu wanachama wako wamerelax, watu wapo wamerelax. Kwa nini msiweke mkutano mkuu kipindi kile kabla msimu haujaanza? Ili tumalize tofauti zetu. Tukishaingia kuanza msimu ina maana kila kitu kimefanya nini? Kimeisha. Lakini leo unasubiria timu ishaanza ligi, timu ishaanza mashindano ya kimataifa, tena iko katikati ya mashindano. Wewe ndio unafanya nini? Unaweka mkutano mkuu. Yaani baada ya kufungwa tuna Petro Atletico ni Rwanda. Tayari taarifa kwa umma inatoka tarehe 30 ni mkutano nini? Mkutano mkuu. Kuna nini hapo? Umeelewa? Na ndio maana Magoli akasema baadhi ya viongozi wa Simba wana afya ya akili.
Hawana afya ya akili.
Hawana afya ya akili, akili zao haziko sawa.
Unakubaliana naye Magoli?
Nimekubaliana naye, haiwezekani tarehe ya mechi tarehe 30 na tarehe 30 hiyo hiyo wewe unaweka nani mkutano mkuu?
Katika ile unasimama na Magoli.
Unaipa, mimi nasimama na Magoli. Na ndio maana umemwona Magoli yuko wapi?
Yuko mali.
Azim Dewji yuko wapi?
Yuko mali.
Hao ndio wenye Simba yao, ndio wenye uchungu na Simba. Hao waliokuwepo hapa Dar es Salaam ina maana ni watu ambao wana uchungu na maslahi. Wanaangalia matumbo yao, hawaangalii Simba. Yaani hiyo iko wazi.
Kuna watu wanacheka wanasikia.
Watu wanacheka.
Magoli anasema kuna viongozi wanacheka.
Mechi ile, hilo swala liko live kabisa, kila mtu kaliona. Tumeona Simba imefungwa na Petro Atletico, sawa. Tajiri amefanya nini? Ameinamia chini, machozi yanamtoka. Lakini kuna baadhi ya viongozi wanaendelea kuchezea simu zao, wanafly tena, wengine wameondoka kabla mpira haujaisha. Kwa hiyo hii inaonyesha mtu kiongozi ana sio watu wa mpira. Kwa sababu mtu wa mpira hata ibakie dakika moja uwezi ukainuka ukaondoka.
Sio wote lakini.
Ukiondoka maana yake unavunja nini? Unavunja morale hata wachezaji waliokuwepo. Leo ndio hapa sasa tunatembea na maneno ya Ally Kamwe aliyoongea kwamba huyo Soa mliomsajili mnapiga piga kelele hata wasaidia kitu. Na kweli Soa tunayemuona tulomuona wa Singida sio Soa wa Simba sasa hivi.
Kuna tofauti gani?
Yuko tofauti kabisa. Sio Soa wa Singida alivyokuwa anaipambania Singida. Soa alikuwa yuko tayari hata apewe red card kwa ajili ya kuipambania timu, lakini leo Soa yuko wapi? Soa ana relax tu naye. Wachezaji wa Simba wanafanya nini? Wana relax. Huyo ndio Maema waliokuwa wanampigia pigia kelele mashabiki. Ndio maana nikawaambia mashabiki wa Simba, msipige pige kelele na kuwatukana wachezaji. Hawa wachezaji wanatakiwa watoke hapa waende wakaipambanie timu. Haya maswala mnayoyaongea wanayasikia hawa, wana masimu makubwa. Umeona timu haijitumi. Huyo tuliokuwa tunampigia kelele ndio Maema, ndio alofanya nini, alofunga nini, alofunga goli. Mpanzu leo tena yuko wapi? Ina maana unaona kabisa wachezaji wa Simba hawana ile morali kabisa, yani imewashuka, hawana morali.
Kuna kitu kinawashusha morali ndani ya Simba bila shaka.
Ni utawala.
Kuna baadhi ya tetesi zinasema kwamba Matola ni sababu anatumika na baadhi ya viongozi wa Simba kuweza kuwafanya baadhi ya wachezaji wasifanye vizuri kwenye klabu. Hii inaweza kuwa na ukweli wowote?
No data, no right to speak. Lakini yani ushauri wangu mimi, sasa hivi kama linaondolewa benchi la ufundi, basi mimi naomba lile benchi la ufundi lote liondolewe.
Sawa. Vipi?
Kuanzia mameneja, sijui nani, wote waondoke, wote wasafishe, walete watu wapya. Kwa nini tung'ang'anie watu kila siku wao wao? Mtu ana misimu 8 yuko pale pale, mwingine ana miaka mpaka 10 yuko kwenye benchi la Simba tu. Ana manufaa gani? Umeelewa? Walete watu wapya, ziletwe damu changa. Hata huku kwenye uongozi vile vile tuzione sura mpya.
Si watu wanacheza chesi tu, leo kaja huyu, kesho kaja huyu. Simba imepigwa roba na watu wanaoitwa Friend of Simba. Yaani wale ndio wameipiga Simba nini roba. Wanafanya kupishana, leo atakaa huyu, kesho atakaa huyu. Umeelewa? Leo anakaa huyu, kesho anafanya anakaa huyu. Hata bosi wetu naye vile vile anachangia hili. Yaani yeye Mo ilitakiwa huku upande wake wa 49% huku. Atafute watu wapi, hata wazungu alete awaweke kwenye upande wake. Umeelewa? Lakini sio kuwachomoa hawa watu waliokuwepo kwenye upande wa Simba huku. Unawarudisha tena kwenye upande wako wewe. Sasa nini maana ya uwekezaji? Tulichokuwa tunategemea sisi kwamba 100% tumeigawanya kwa 51% kwa 49%, maana yake tupate kitu kipya. Umeelewa?
Sawa sawa.
Tupate kitu nini? Kitu kipya. Moyo umeamua ukae 49%. Kaa, tafuta watu wako, kaa nao, weka watu wako.
Sawa, Jibi, ulishuhudia mechi ya Young Africans na Simba. Kuna tofauti gani? Young Africans ilisemekana yupo kundi la kifo. Mnyama Simba akaonekana yuko kwenye kundi ambalo ni jepesi. Umeshuhudia Young Africans. Kuna tofauti ya mnyama na Young Africans?
Tofauti ni kujituma tu. Simba ina wachezaji wakubwa lakini hawajitumi.
Young Africans, Simba.
Simba wana wachezaji wakubwa lakini hawajitumi.
Ukienda kwa Young Africans
Yanga Afrika wana wachezaji wa kawaida, wanachokitoa Yanga ni commitment. Na mpira sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na nini na time.
unakili wazi kabisa Young Africans wanajituma.
Umeelewa? Yaani hilo liko wazi, wachezaji wa Yanga wanajituma mno. Wewe ulitarajia kama Mudasiri anaweza akacheza mpira kiwango kile?
Patrick Mwenda.
Israeli Patrick Mwenda ambaye alikuwa sisi ndo tulomkuza Israeli Mwenda. Lakini angalia alivyokuwa anacheza Simba afu muangalia alivyokuwa Yanga. Yaani unamwona ana uchungu mpaka anataka kupigana.
Wako tofauti kweli.
Umeelewa?